Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baadi. Tuko hapa kwa minajili ya kuwafikishia ujumbe wale walioathirika na mkasa wa moto. Tuwaambia kwamba tuko na amana yenu ambayo ni shilingi 230,000. Shilingi 200,000 hizi na 30,000 zimetoka kwa ndugu yetu Daud Harunani kutoka eneo la Rockford, USA, na pesa hii alikabidhiwa Muhammad Hussein, na Muhammad Hussein akamkabidhi chairman wetu wa AQ with Youth, na chairman wetu akanikabidhi mimi ili niweze kuwafikishia ndugu zetu nyinyi ambao mmeathirika na mkasa wa moto. Na nina imani pesa kama hii kila mmoja atapata shilingi 10,952 kwa sababu waathiriwa ni 21. Kwa hivyo kila mmoja katika pesa hiyo 230,000 kila mmoja atapata 10,952. Mwenyezi Mungu ambariki ndugu yetu huyu Daud Harunani aliyoko katika eneo la Rockford, USA, na pia ambariki huyu ambaye ameweza kuzipokea, na pia ambariki Sheikh Yusuf ambaye alizipokea, yani wote, kila yule ambaye kwamba amehusika pia kuzibeba, wal amilina alaiha, pia Mwenyezi Mungu awabariki, na sisi Mwenyezi Mungu pia atubariki ambao tumeweza kuzipokea na kuwafikishia watazamaji wapendwa. Kwa hivyo na kuwafikishia wale ambao ni waathiriwa. Kwa hivyo tupende tuwaambie waathiriwa wetu, kila yule ambaye kwamba yuko katika timu hii ya kuathirika na mkasa moto, basi muwasiliane na ndugu yetu Abdul Qadir. Tutaweka namba ya Abdul Qadir, muwasiliane na yeye, na yeye atawatumia pesa hiyo kupitia WhatsApp. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Langu mimi kuongezea mengi yashasemwa na Abu Shuraim. Alhamdulillah. Kwa hivyo tulivyopokea ni hizo 230,000. Njia nitakayotumia mwanzo nitawafikia kwa simu kuhakikisha kuwa ile jina ambalo limeandikwa pale na namba ya simu liko sawa. La pili, kujua kama ndio namba iko sawa, ndo nitaweza kutuma hizi pesa zikufikie, inshallah iwe zitakupunguzia yale matatizo uliokuwa nayo. Najua hatuwezi kuwamalizia matatizo yote, lakini at least iweze kuwapunguzia hayo matatizo mliokuwa nayo. Unajua ni mingi, na hii ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo yamekuwa mingi. Kwa hivyo inshallah mambo kama haya, mambo I mean tabaru kama hizi lazima tuzishukuru na tuzikumbatie ziweze kutusaidia ndugu zetu inshallah. Shukran, jazakallahu khairan.
Wallahi sisi husikia raha sana tukiona ndugu zetu mumeungana na sisi kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu, hususan wale ambao wamepata mikasa, wale ambao wahitajia. Sisi hufurahika sana. Napenda kuambia muendelee kuungana na sisi tuweze kusaidiana na kusaidia jamii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.